Hapa ni Uchumi Zone na hii ni Habari Clouds. Karibu sana. Ikiwa ni siku moja tangu Tanzania itangaze uwepo wa Mtanzania mmoja aliyekutwa na virusi vya korona, maduka yanauza vifaa vya tiba yamekumbwa na uhaba wa bidhaa zinazotajwa kusaidia kumkinga mtu dhidi ya virusi hivyo. Taarifa ya Austin Beadi inasoma kwako na Asia Matona.
Kufa kufaana ndio msemo unaotumika na wafanyabiashara wengi kwa sasa kufuatia kuzuka kwa ugonjwa wa korona nchini, ambapo biashara ya vizibauso yaani maski na vitakatisha mikono yaani hand sanitizer vimepanda bei kwa zaidi ya asilimia 500. Clouds TV imezunguka katika maduka mbalimbali ya vifaa vya afya hasa katika viunga vya Kariakoo na Posta jijini Dar es Salaam, ambapo karibu maduka yote 13 yaliyotembelewa ilionekana kwamba vitakatisha mikono vilikuwa vimeisha, huku vizibauso vichache vilivyobaki vikiuzwa kwa shilingi 5,000 badala ya 1,500.
Demand ya watu ni kubwa, watu wanazihitaji sana sana sana, lakini hamna. Mara mwisho jana zile chache zinazopatikana ilikuwa ni moja ni shilingi 1000 kwa hii hapa kama nimevaa mimi hapa. Kwa zile zingine za raundi ilikuwa ni shilingi 5000.
Kila mtu anahitaji maski, kila mtu anataka hand sanitizer, kila mtu anataka spirit, kila mtu anataka gloves. Kwa hiyo upatikanaji na wenyewe unakuwa ni mgumu kutokana na mazingira. Nahisi kama sijui watu kujiandaa, sijui ikoje, iko hivyo.
Kufuatia mahitaji makubwa ya vifaa hivyo, baadhi ya maduka ya dawa likiwemo duka la JD wameacha kuuza kwa jumla baadhi ya bidhaa muhimu zinazotumika kukinga ugonjwa huo ili kila Mtanzania aweze kupata na kujikinga.
Maski tunauza moja moja. Kwa lengo letu ni kwamba kila mtu apate, hatuuzi tena jumla, ili kila Mtanzania aweze kupata maski. Na pia kwenye sanitizer tumeamua kuuza moja moja, kila mtu apate, hatuuzi tena kwa jumla.
Wakati Watanzania wakihaha huku na huku kutafuta vitakatisha mikono ambavyo kwa sasa ni adimu kwenye soko la ndani, mtaalamu wa masuala ya afya ameshauri Watanzania kutumia spiriti kwani ina uwezo mkubwa kuliko vitakatisha mikono vingine.
Ukija kuangalia hii sanitizer ina asilimia 60. Ukiangalia ina percent 60. Ukiangalia spirit ina percent 70. Which means kwamba percent zinavyozidi kushuka ndio nguvu ya alcohol inakuwa nyingi. Sasa wengi tunakimbia sana sasa hizi. Kwa kifupi ni kwamba ni biashara. Lakini kwa hii nani ya Kitanzania mara nyingi tungetumia tu hii.
Jacob Mbuya ndio wakati wake sasa wa kuja ili aweze kutembeza viwanjani, alafu pia akamilishe taarifa hii usiku huu wa leo. Mimi nikutakie kujikinga mwema na chochote kile ambacho kinaweza kukusaidia kujikinga na mambo mengine yaweze kuendelea vizuri. Mungu isaidie Tanzania.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.